Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana taarifa mbalimbali. Timu ya Yanga, timu ya wanajangwani, tunafahamu wana mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika ambapo Yanga wapo Tunisia watakipiga na timu ya US Monastir ya Tunisia. Kocha wa timu ya Yanga Nasreddine Nabi, tunafahamu ya kwamba yeye alitangulia huko Tunisia na kikosi kikafuata nyuma, na lengo kubwa la Nabi kutangulia Tunisia lilikuwa ni kuangalia mazingira kule yakoje, wachezaji wake atawapokelea wapi, lakini pia kukagua maeneo ambayo watafanyia mazoezi ya mwisho kabisa kabla hawajaingia uwanjani kucheza na US Monastir. Sasa siku ya jana kocha wa Yanga Nasreddine Nabi alikuwa jukwaani kwenye uwanja wa Mahdia Tunisia akishuhudia wapinzani wao US Monastir wakiwa ugenini wakiichapa Lejiche mabao 2-0 kwenye mchezo wa ligi kuu. Baada ya mchezo huo, Monastir itakutana na Yanga kwenye mchezo wa kombe la shirikisho CAF siku ya Jumapili tarehe 12 mwaka 2023. Kwenye mechi tano za ligi ya Tunisia, US Monastir imeshinda mechi tatu, imetoa sare mechi moja na kupoteza mchezo mmoja. Sasa kocha wa timu ya Yanga Nasreddine Nabi ameamua kuweka wazi ni wachezaji gani ambao wachezaji wake wa timu ya Yanga wanatakiwa kuwaangalia kwa ukaribu kabisa kwenye mchezo wao. Kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi, baada ya kuwasoma vizuri US Monastir katika mechi zao mbili alizozishuhudia kwa macho yake, kisha kuangalia mechi za mikanda ya video, amefunguka kuwa wana kazi ya kuwachunga mastaa wanne wa timu hiyo watakaovaana nayo siku ya Jumapili mjini Tunis. Amefichua kwamba wapishi wa US Monastir ni mabeki wao wawili wa pembeni. Amewataja wengine kuwa ni kiungo wao wa kati na nahodha wao, huku pia wakiwa na mshambuliaji anayejua kufunga kwa vichwa katika safu yao ya ushambuliaji. Tunatakiwa kuwa makini na hao wachezaji wanne. Timu yao inategemea ubora wao katika kutengeneza mashambulizi, lakini mtu wa kumalizia ni huyo mshambuliaji wao. Tutatafuta akili ya jinsi ya kuwadhibiti. Huyu ni kocha mkuu wa timu ya Yanga Nasreddine Nabi ambaye alitangulia Tunisia na kuangalia wapinzani wao ambao watacheza nao siku ya Jumapili hatua ya makundi michuano ya kombe la shirikisho, Yanga wakiwakilisha Tanzania. Wachezaji hao wanne ndio wa kuwachunga zaidi kwa mujibu wa kocha mkuu wa timu ya Yanga Nasreddine Nabi. Kikubwa wa Tanzania tunawatakia kila laheri na mrudi na ushindi nyumbani, na tunawaombea, tupo pamoja. Kikubwa ni wachezaji kujituma kuhakikisha ya kwamba Yanga inapata ushindi wa aina yoyote mjini Tunis na bila kupoteza. Tuachie maoni yako, lakini ni kusihi kwa taarifa mbalimbali, hakikisha ya kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na taarifa zetu.